Tuseme kwamba ni uzoefu uliotusaidia sana kutokana na wachezaji wetu ambao mpaka dakika hii wamezoea sana kucheza mechi za nje sana, na ndio maana performance iliyotumika jana ni performance nzuri. Ndio maana hatukuwa na papara zozote zile za kusema kwamba hii mechi bana tunacheza na watu wakubwa hivi na hivi, na ndio maana ikafikia hatua sisi tukawini. Pamoja kwamba hatukupata matokeo ya pointi 3, lakini kwa kile tulichokionyesha, tulionyesha ukakamavu wa hali ya juu katika hali ya upambanaji katika soka. Kwa kweli unatupa matumaini makubwa sana kwamba cha msingi mwalimu ni kuangalia jinsi gani ambavyo inavyotakiwa afanye kutokana na wachezaji baadhi ambao waliokosekana. Mfano kama Samatta ni mchezaji ambaye japo hata kama hatoweza kuonyesha kwamba awe mfungaji, lakini Samatta kishakuwa pale mbele inakuwa ni performance kubwa sana wachezaji pinzani kumhofia. Unamhofia Samatta, Msuva tayari ameshakufunga. Utamhofia Msuva, tayari Kibu ameshakufunga. Kwa hiyo katika vitu kama vya namna hiyo inatakiwa mwalimu aviangalie kwa hali ya juu sana.
Hii tabia ya kwenda AFCON nafikiri iwe kama mwendelezo, iwe kama ni tabia ya timu ya taifa mara kwa mara, isiwe tena ni kitu ambacho cha kusema labda cha kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo nafikiri kwa mwendelezo huu mimi nafikiri ni washauri tu TFF, kwa sababu tushaenda na tunaijua ligi yetu namna ilivyo, kwamba hata mwaka juzi hapo tulivyoenda, baada ya kwenda kule tukafungwa mechi mbili, nafikiri tuwe pia tunawapa makocha muda wa kudumu na timu. So tukienda tena kule, umeenda umefungwa na Algeria, umefungwa na Senegal, umefungwa na Egypt, afu unakuja unamfukuza kocha. Afu hao waliokufunga ndo wanaenda kuwa nini? Wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo tuwe na historia pia ya kukaa na makocha kwa muda mrefu.
Kwa kweli wa kumpa kwanza pongezi ni kocha. Kocha ameingia na mfumo wa kupambana na aliyowachagua katika kikosi cha kwanza alionyesha umahiri kwamba ni watu ambao wanaweza kumpambania. Kwanza ni mwalimu ambaye ana hamasa, ni mwalimu ambaye anasisitiza kuonyesha kana kwamba ni kitu gani alikuwa amekipanga tangia wakiwa wapi nyumbani. Na ukiangalia wachezaji wenyewe walikuwa na hari na walikuwa na nini, wanajua wanachokifanya. Ndio maana uliona kila mchezaji mmoja alionyesha juhudi zake binafsi, mapambano kwamba hapa tuko kazini na tunapambania taifa letu.